Nataka kujua kilichokuleta nyumbani kwetu ni nini, Maya? Kwa sababu ukiniambia kwamba umekuja kuazima kitabu, kilikuwa ni uongo. Ni uongo kabisa, na hata katika macho yako kulionekana. Kuna kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na baba yangu ambacho nisichokijua? Huyo babangu ndo lile danga lako ambalo ulikuwa ukinielezea kila wakati. Nataka kulijua hilo. Maya, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Ni mtu ambaye nina akili timamu na ninaona kabisa mchezo uliokuwa unaendelea, kwa sababu niliona baba alivyoangalia na wewe namna ulivyoangalia.
Ha? Jamani, unawezaje kumwazia baba yako kitu kama hicho? Mimi yule mzee nampeleka wapi jamani? Wewe baba yako ndo mara ya kwanza namuona pale, halafu unazungumza maneno kama hayo. Sio maneno mazuri hata kidogo kuweza kuzungumza. Lara, mbona unakuwa unakosa adabu kiasi hicho? Kiukweli mimi nilikuwa nataka nisome. Nilikuwa nataka nisome, naona namna gani ambavyo ninavyofeli katika mitihani yangu. Na ndio maana nikaja pale kuazima kile kitabu. Sasa ukiniambia maneno mengine unayoniambia mimi nashindwa kuelewa.
Usinifanye mimi mjinga hata kidogo. Na nikigundua hata kidogo tu unatembea na baba yangu, nakwambia tena, nitamwambia mama yangu, alafu na hapa chuoni kutawaka moto. Maya, sikiliza nikwambie, nakujua vizuri kwamba wewe unatembeaga na watu wazima ili uweze kupata pesa. Si unavyosema wewe unadanga? Najua kabisa kwamba mchezo wako ni kudanga. Kwa hiyo usinifanye mimi ni mpumbavu. Naelewa kile ninachokizungumza, usinifanye kama taira. Tena uache hiyo tabia yako kabisa, na wala sipendezwi nayo hata kidogo. Kujidai kama unajizima data wakati unajua kitu dhahiri ninachokiongelea. Sipendi na sipendi hata kidogo. Wacha huo mchezo, sio mchezo mzuri.
Mimi nadhani wewe umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa tena, nasema umechanganyikiwa. Sikiliza nikwambie wewe Lara. Kama unataka kumgeuza kila mtu adui wako, uniambie. Mimi na baba yako wapi na wapi? Ulishawahi kuniona katika maisha ya baba yako? Uliwahi kunikamata na babako? Sasa sikiliza nikwambie, mimi nina danga langu lingine. Na kama una wasiwasi, naweza nikakuonyesha hata danga lenyewe. Ukaamua kunyoa, kusuka ama na wewe kujiingiza katika hilo danga. Sitojali. Lakini kunisingizia vitu ambavyo sio vya kwangu, sipendi hata kidogo. Tena usirudie.
Sema unavyosema, zungumza unavyozungumza, lakini ni ukijichanganya tu utanijua Lara ni nani. Nadhani hujanijua picha yangu kamili.
We, hebu usinitishie bwana. Unanitishia kama nani? Mbona unanitishia tishia wewe? Unafikiri mimi niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza? Kama una kichaa chako nenda kikafie huko, au nenda Mirembe huko ukatibiwe. Chana na mimi. Tanya, nimekuita hapa mpenzi wangu kwa sababu mimi nataka ya mambo tuyamalize. Nimeshindwa kukaa kwa amani. Nawezaje kukaa kwa amani wakati hauna furaha? Tanya, yote yaliyotokea ni kwa sababu ya upumbavu wangu. Ni kweli nilienda kunywa pombe bila kukwambia, na sikujua kama Lara alikuwepo na mimi ule usiku. Kama ningelijua ningejua ni wapi ambapo unapotokea unapoongea. Kiukweli nilikuwa nimelewa sana na sijui hata nilifikaje nyumbani. Nimekuja nimezungumza na watu ndo nikajua nilifikaje nyumbani. Naomba unisamehe, ni makosa yangu, sitorudia tena.
Richard, nataka utambue kwamba mimi sikukatazi kukaa na marafiki zako ama kunywa pombe na marafiki zako. Ninachokataa mimi ni kuwa na mawasiliano hafifu. Labda ungeweza kuniambia, Tanya, natoka, niko na marafiki zangu, naenda sehemu fulani. Ingekuwa inatosha hata usipotaja sehemu. Lakini pia kunywa pombe kupitiliza, halafu una gari unaendesha, sio vizuri. Unaweza ukapata ajali. Unatakiwa wewe mwenyewe ujilinde na pia unilinde na mimi ambaye niko na wewe.
Hayo unayoyasema kiukweli mpenzi, hata mimi mwenyewe nimeshayafikiria hayo, na nimeona ni namna gani ambavyo yanaweza akaniletea ama yakanisababishia matatizo. Mpenzi wangu, kiukweli ni kuahidi tu kwamba haitotokea kitu kama hicho. Kimetokea mara moja na hakitojirudia tena. Nilifanya makosa. Unajua, unapokuwa mwazi katika mahusiano yenu, kidogo inaendelea kutengeneza mahusiano ambayo yatakuwepo ni mahusiano strong zaidi. Ni kweli nilikosea, sikukupa taarifa. Naomba unisamehe kwa hilo, nakiri. Lakini kwa Lara naye nimeshaongea naye kwamba mtu ambaye ninampenda ni wewe na haitojibadilisha chochote katika hilo.
Kama tayari umeshafikiria hayo, hakuna haja ya kuyazungumzia. Hebu tuyaache yaweze kupita. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini ni vyema kujifunza na kujua ni wapi ulipokosea ili uweze kusahihisha.
Richard, nimekupa moyo wangu, lakini tafadhali usiuchezee. Nilishakwambia kwamba mimi sina chochote. Natakiwa nipambane ili niweze kufika mbali na kuisaidia familia yangu. Sasa unapokuwa unanivuruga, maana yake ni kwamba unanivuruga mpaka akili yangu. Tafadhali naomba usifanye hivyo.
Nimekuelewa mpenzi wangu, haitojitokeza tena. Naomba usiku huu ukawe ni usiku mzuri kwetu, usiku wa kuanza upya, wa kuchana kurasa zilizoharibika baina yangu mimi na wewe, na tukaanza upya tena.
Albert, tokea nimerudi sijamuona Mishi hapa. Ameenda wapi? Ameenda wapi masaa yote hiyo? Eh? Kwa sababu ninavyojua Mishi hana mahali popote pengine pa kwenda zaidi ya hapa nyumbani, na hana rafiki yoyote. Nikimkuta ni wewe, mmekaa mnaongea tu maongezi yasiyoeleweka, mnakaa mnaongea. Ameenda wapi huyu mtoto? Kwa sababu wewe baba yake ndo utakuwa unajua zaidi, kwa sababu wewe ni rafiki yake na sio mimi mama yake. Sasa nataka umuite hapa, mwambie na mazungumzo na yeye.
Mama Mishi, Mishi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo kwamba useme kwamba eti mimi nitamlinda kila wakati. Albert naweza nikawa naye karibu, lakini sio kwamba nianze kumlinda mwanangu. Ana uhuru wake, na ametoka hapa nyumbani akaaga kwamba anaenda kwa mama Tanya, na amesema amechoka wewe kumpigia kelele kila wakati, kwa hiyo anaenda kule aweze kupumzika kwa shangazi yake. Sasa ulitaka mimi nimwambiaje usiende, kaa hapa nyumbani? Hafanyi kitu gani? Pigie simu, una namba yake.
He, Mungu wangu, naona sasa kitu mlichokuwa mnapanga. Mmeenda kuungana na adui zangu ili mradi muweze kunipiga vita vikali. Yaani ukiona watu wa nyumbani kwako wanaanza kutoka na kuungana na adui zako, hiyo ni hatari, hatari. Ndio maana nimesema hii familia mimi siamini hata kidogo. Mishi leo anatoka anaenda kwa mama Tanya eti akamsaidia, amechoka kukaa na mama yake. Ni nani ambaye anaweza kumkimbia mama yake eh? Nikikwambia kila siku huyu Mishi hana adabu, unaanza kusema oh, mimi namsema sana na ametoka hapa ameenda, anajua mimi na mama Tanya tuongee. Kilichompeleka kule kwa mama Tanya ni nini?
Amekwenda kupumzika baada ya wewe kumpigia makelele mengi, ndicho kilichompeleka kwa mama Tanya. Sasa unataka nikwambie nini? Unajua wewe mama Mishi bwana, wacha kukaa hapa na kuniumiza akili. Sitokaa kila siku nikisikiliza yeo hizo upumbavu unaoniambia ama upuuzi unaoniambia hata mara moja. Nataka uelewe kwamba mimi sio mtoto mdogo unayekuwa unamwelekeza kila wakati unaotaka. Mimi ni mume wako, unatakiwa uniheshimu kama mume wako, na kama uwezi, hata wewe pia unaweza ukatoka katika hii nyumba na kuondoka.
Naona mmepanga kuniondoa hapa katika nyumba. Nimesema siendi mahali popote, siendi mahali popote. Nataka kuanzia sasa hivi Richard anapokuwa anafika katika hii nyumba, sitaki mtu yoyote amwambie kitu chochote mjukuu wangu. Kuanzia sasa hivi yeye ndo atakuwa na mamlaka yote katika hii nyumba, na ndivyo nilivyoandika kila kitu. Unanisikia vizuri Lucy? Nimezungumza na wewe kwa sababu wewe ndo ambaye huwa kila wakati unampigia kelele Richard, na sitaki kuliona hilo hapa tena. Mama mkwe, hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua huyo mtoto unampa bichwa. Mama mkwe, ina maana anapokosea siambiwe. Unajua mimi sielewi tatizo linakuwa ni lipi. Mama mkwe, huyu Richard, Richard hivi, Richard vile, yani anashikwa kama yai, ili mradi tu lisipasuke. Tambua mama mkwe, hata sisi wengine pia tuna thamani. Unajua mama mkwe ni nini? Unajua ni nini? Wewe umewahi kuwa mama, hata mimi pia naenda kuwa mama. Unakwenda kuwa mama? Ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa nani? Usije ukanidanganya kwamba eti baba yake Richard ndo mwenye huo ujauzito. Mtoto wangu kwa sasa amezeeka na hahitaji watoto wengine eh? Ndivyo unataka kutudanganya sasa? Ndivyo umekuja ili uweze kutudanganya na kutufanya sisi kwamba ni wapumbavu, kwamba unataka kucheza michezo yako ambayo ni ya kijinga, ukafikiri kwamba sasa Wendy na mwanaye wanaweza wakaamini. Huo mchezo unaotaka kuucheza, wachana nao, utakumaliza. Mama mkwe, unachekesha kweli.
Yaani unachekesha. Eh? Ni utumbo gani huo unaoongea kuhusiana na mwanao? Mimi ndo mke wa mwanao. Wewe unawezaje kujua kwamba hataki mtoto mwingine? Mimi nikikaa naye huwa anazungumza kitu kingine. Eh? Mama mkwe, tunalala sote. Unategemea ni matunda gani yaweze kuzalika? Kumbe hujaniangalia. Ah, unapopanga urithi bwana, mkumbuke na mjukuu wako mpya anayekuja. Nadhani itakuwa ni vizuri zaidi mama mkwe. Hey. Ah, mama mkwe jamani. Yaani umenisikitisha. Hata wakati mmoja akiwezi kutokea kitu kama hicho. Mami samani, nimekufuata wewe kwa sababu nimejua wewe unaweza kunisaidia. Unajua huyu rafiki yako ni mkorofi, Lara anazungumzia. Alinikopa mapambo. Nikaenda nikapamba kwenye ile sherehe ambayo alisema kwamba ni ya boyfriend wake, kumbe hata sio ya boyfriend wake. Yaani pesa yangu alinilipa tu nusu. Hataki kunimalizia hata kidogo. Ananipa changamoto. Yaani wakati mwingine nawaza kwa nini nilienda kupamba. Labda nisingeenda kupamba kwa sababu hii ni biashara. Na mtu anapokukwamisha kwenye biashara, ina maana sio mtu mzuri. Hakutaki wewe uweze kufika mbali. Anawezaje kufanya hivi? Nimefikiria hata kuja huko chuoni kuja kumharibia kabisa kwa walimu huko. Ina maana hajakulipa ile pesa mpaka leo? Kweli kabisa hajakulipa ile pesa mpaka leo? Eh? Mbona mimi ameniambia kwamba tayari alishakulipa? Sikiliza nikwambie. Naelewa hayo yote unayozungumzia. Naomba nizungumze naye kesho, alafu nitakupatia majibu. Lakini pia kwa nini usimpigie simu ukamwambia kwamba aweze kukupatia hiyo pesa yako, kwa sababu ni haki yako. Ni kweli ulipamba, tena ulipamba vizuri na wote walifurahia. Usijali. Hebu jaribu kwanza kumpigia simu hapa mbele yangu. Mami, huyu rafiki yako mbona ameniblock muda mrefu sana? Siwezi kumpata kabisa. Hivi ninavyokuambia, kaniblock kila mahali. Na kila namba mpya nikimpigia akisikia sauti yangu, anaiblock. Ni kwamba hataki kunilipa. Ndio maana nasema tena, nataka nije kwa walimu, nije nizungumze nao. Kwa sababu hii ni haki yangu. Nilipamba kidogo nivunjike. Lakini eti ananipa pesa nusu. Ananizungusha. Tajiri gani anayemzungusha mtu? Ina maana tajiri si ana pesa? Sasa yeye kama alikuwa anajua hana pesa, kwa nini alipeleka mapambo? Mwanaume mwenyewe hata kumtaka amtaki, mimi mwenyewe hata nisingemtaka vile vile pia ningekuwa mwanaume. Ha? Sikujua mpenzi. Sikiliza nikwambie. Mimi nitapigania utaipata haki yako. Lara ni rafiki yangu. Nitazungumza naye na ataweza kukutafuta na kukupatia pesa yako. Pole. Wakati mwingine biashara zinakuwa na changamoto, na hizi ndizo changamoto zenyewe. Lakini usijali, atakupa. Hawezi kwenda popote na pesa yako. Ni ya kwako, ni haki yako, ni lazima uweze kuipata. Kwa hiyo wala hata usiwe na shaka na hilo.